Biblia inasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Lakini pointi yangu itasimama kwenye eneo la Yesu akawaambia amani iwe kwenu. Nirudie kusema sisi wote tunapita duniani. Hakuna mtu ambaye atadumu milele na milele mahali hapa. Unipe dakika 10 tu nitakuwa nimemaliza. Lakini kitu gani ninachotaka kuongelea siku ya leo? Nataka kuongelea habari za amani. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamekaa pamoja kwenye nyumba, na mwandishi hajasema ilikuwa nyumba ya aina gani au ilikuwa nyumba ya nani, lakini kulingana na maandiko ilikuwa ni nyumba ya Mariamu. Wote wakiwa wamejifungia mahali hapo, kila mtu ana hofu, kila mtu hajui ni kitu gani kitakachompata, na milango ilikuwa imefungwa. Na baadaye Biblia inasema Yesu akasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Na Biblia haijatueleza kwamba pengine aliingilia mlangoni, hatujui, haijasema Biblia, lakini amani iwe kwenu. Na wewe ninasema amani iwe kwako. Kitu cha maana ndani ya maisha yetu kama wanadamu ni amani. Kama mahala popote hapana amani, hatuwezi kukalika, hatuwezi kuongea wote kwa pamoja, kwa sababu amani haipo. Na kuna wakati mwingine mimi nilifikiri kila mtu anaponenepa ni kwa sababu pengine ana hela nyingi, ana nguo nyingi, ana chakula kingi cha kutosha. Lakini kumbe sio sababu hiyo, ila tu ana amani. Amani ndiyo inayoweza kusababisha wewe usidhurike na magonjwa kadhaa ya kimwili. Na ndio maana duniani pote hakuna mtu asiyetafuta amani. Tunalo jeshi hapa Tanzania ili kuwe na amani katika nchi yetu. Tunao polisi ili kuwe na amani katika nchi yetu. Tunao askari magereza kuwe na amani katika nchi yetu. Na licha ya hiyo, tuna ulinzi mdogo mdogo. Utasikia kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji, kwenye mitaa yetu kuna walinzi wale wadogo wadogo wanaolinda. Kusudi letu tuwe na amani. Kama hatuna amani, na watu wengine wameendelea kusema wakisema Tanzania hii kuna amani sana, tungepigana kidogo. Lakini ni kwa sababu hujawahi kuisikia vita, unyamaze kimya. Ikija kutokea hapa amani tulio nayo. Bila amani tusingekuwa na uwezo wa kusikiliza neno la Mungu. Kwa amani ni kitu cha maana. Wanyakyusa wana lugha moja, hasa wanawake. Unakuta muda mwingi kwenye nyumba yake anasema ndi kakoroboji. Maana yake nini? Yuko kwenye kakoroboi. Maana yake pale nyumbani hapana amani. Kwa hiyo huyu mwanaume hata angemletea nyama, kwa sababu huyu mama hana amani. Jamani, atadhurika kiafya, atadhurika maisha ya ndoa, atadhurika watoto watadhurika. Kilichosababisha kwa sababu pale ndani hapana amani. Bwana asifiwe sana. Kwa amani ni kitu cha maana. Hakuna kitu kinachoweza kuzidi zaidi ya amani. Amani ndiyo mlango mkuu wa mafanikio.
Bila kuwa na amani, mimi na wewe tusingekuwa na hali hii tuliyo nayo. Kukosekana kwa amani ndiko ambako kumesababisha mimi na wewe tuishi kwa maisha haya tuliyo nayo. Yesu akasema amani iwe kwenu. Sasa kila mtu anatafuta amani kwa njia anayoijua yeye. Mwingine anafikiria kwamba akiwa na magari mengi atakuwa na amani, lakini magari hayajawahi kusababisha amani. Mwingine amefikiria kwamba nikijenga majumba mengi, sijasema ukiwa na magari ni dhambi. Sijasema hivyo. Uwe na gari ya kutembelea, uwe na nyumba ya kuishi iliyo nzuri, ule unavyotaka, lakini kama hapana amani, nasema maisha yako yanakuwa ni bure. Yesu akasema amani na wapeni. Kwa hiyo sisi sote hapa tunatafuta amani. Nani anaweza kutupa amani ambayo hata Umoja wa Mataifa kila siku wanajadili tukae kwa ajili ya amani duniani? Ndugu zetu huko Urusi na nchi zingine wanapigana usiku na mchana, wanatafuta amani, lakini amani haipo. Nani anayeweza kutuletea amani? Leo tuko mahali hapa, wengine hata wanatamani kwamba huu msiba usiishe, tuendelee kukaa hapa kwa sababu nyumbani ni ngumi na mateke, mke na mume wake. Amani haipo. Kwa hiyo hata mume wake angemletea nyama, kama amani haipo, anatamani angalau ale mboga za majani, maana amani haipo. Usipokuwa na amani, hata ungepaka mafuta hayakoregi mwilini. Kwa nini? Kwa sababu amani hamna. Hata ungevaa suti haiwezi kukaa vizuri, utakuwa kama umevisha kwenye mti, kwa sababu amani haipo. Hata wengine anaweza kaa anatembea njiani, kwa sababu hana amani, hata gari itampitia pembeni. Jamani, amani ni kitu cha muhimu. Bila amani sisi tusingekuwa namna hii. Sasa nani anayeweza kutupa amani? Nani anayeweza kutuletea amani? Biblia inasema Yesu akasema amani iwe kwenu. Kumbe mtu anayeweza kutuletea amani ni Yesu mwenyewe. Yesu anaweza kutuletea amani. Hata ungekula mboga za majani lakini amani ipo, unakuta umeridhika, huna wasiwasi, kwa sababu amani ipo. Jamani, mimi nimekosa amani sana siku ya leo. Juzi nilipopata taarifa kwamba dada yako amekufa, niliyekuwa ninacheka naye na tulipendana naye, nikafikiri tuna amani. Wananiambia taarifa jana kwamba amedondoka bafuni alafu amekufa. Naye tena alipokuwa anatembea njiani mpaka unasema kwa kweli hivi kufa kupo, lakini leo amelala. Hivi mambo gani haya? Kitu gani kilichosababisha? Jamani, ni kitu gani kilichosababisha? Leo tunakufa usiku na mchana. Kitu gani kilichosababisha? Kwa wiki mbili zote hizi nimesikia misiba. Mmoja amedondoka hapo jirani amekufa, mwingine sio kadondoka wapi hapo jirani amekufa. Tunatembea njiani alafu huku tumekufa. Je, tunayo amani? Hata ungevaa vizuri lakini huna Yesu, amani hauna. Hauna amani. Hata ungependeza usiku na mchana, huna Yesu, amani haipo. Ngoja nikueleze kidogo alafu nimalize. Ninachosema ni amani. Amani Yesu anaweza kutuletea. Amani Yesu anaweza kukuletea. Amani Mungu anaweza kutuletea mahali hapa. Sasa hivi hatuna amani. Jamani, mimi ndio mwenyeji wa kanisa hili. Kila ninapotoka hapa, nikitoka kwenye ibada, ninakuta watoto wetu wadogo wadogo wanapita humu, wadogo, hata wengine wa kike wanavuta bangi, wanafanya nini? Hatuna amani. Umezaa watoto wengi, hatuna amani. Una watoto wachache, amani hakuna. Tuende wapi jamani? Wewe amani uko wapi? Tunakutafuta. Ungetuletea amani watu wasivyokuwa na amani. Wengi hapa wana vidonda vya tumbo, kilichosababisha kwa sababu amani hamna ndani ya maisha yao. Wengi wana pressure. Usiwaone wanapendeza hapa. Pressure zimesababishwa na nini hizi pressure?
Wengi wana sukari, mwe hatuna amani mwe. Hata presha zinatusumbua. Tunaishi kwa masharti. Tunalima sisi wenyewe chakula, lakini chakula tunakula kwa masharti. Amani haipo. Hata hapa ninapoongea kuna watu wametembea na vidonge hapa, wanameza usiku na mchana. Labda niendelee kuishi siku nyingi kidogo. We Yesu tuletee amani. We Yesu tuletee amani. We Yesu tuletee amani kwa kina baba hawa. Na watu wengine walipata kuniambia, akasema nimefungua duka. Nikafikiri amefungua duka kwa ajili ya kutafuta fedha. Eti amefungua duka la wanawake. Anatafuta amani. Kwa mtaa ule ana mwanamke, mtaa ule ana mwanamke, bado hawajamtosha. Wako wengine mbarizi tu, bado hajamtosha. Anatafuta amani, anafikiria amani iko kwa wanawake. Hakuna. Lakini huyu mtu akija kwa Yesu atakuwa na amani, atakuwa na amani. Jamani, ngoja nimalize. Yesu amenipa amani ya bure. Yesu amenipa amani ya bure. Toka nyumbani kwetu nina amani kwa sababu nina Yesu, sio kwa sababu ya uchungaji. Hapana, ila Yesu ndiye aliyenipa amani. Jamani, hakujua. Hey, mpaka mama yangu akasemaje, mama Karunga aliponiona hapa akasema, KAPESA useke nagwe jumo kajojo wasekana. Na kweli yeye na mdogo wake ni watu wa jirani na mimi. Tunaumia. Wewe una mume unazunguka zunguka na vibaka. Pumbavu kweli wewe. Sasa umepata amani gani huko? Ulioipata ni nini?